Kongamano la kwanza la fursa za uwekezaji kupitia reli na bandari hapa nchini Tanzania linafanyika kwa mara ya kwanza mkoani Mwanza. Lengo ni kuwajuza wadau na wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kutumia reli na bandari kuwekeza ili kukuza ustawi wa uchumi wa nchi pamoja na nchi wanachama ikiwemo Kongo na Uganda. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile anaeleza fursa hizo wakati akifungua kongamano hilo la wadau mbalimbali wa uwekezaji.
Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kwanza kuoperate reli ya kisasa kama historia, tunakwenda kuweka historia katika dunia yetu. Wawekezaji njooni sasa muwekeze kwenye reli hii ya kisasa. Lakini fursa nyingine ambazo zipo ni viwanda. Viko viwanda hapa Mwanza, viko viwanda Tabora, viko viwanda Kigoma. Utasafirishaje bidhaa zako? Mali ghafi zitasafirishwaje? Fursa zingine ni madini. Kama mlivyoona Lot 7 inajengwa kutoka Uvinza kwenda mpaka Msongati. Kwa nini? Kwa sababu tunawinda nickel, madini ya nickel. Kwa nini tunakwenda Kapiri Mposhi, tunakwenda mpaka Lwezi na Lubumbashi? Tunawinda madini. Lakini pia kuna ajira, kuna biashara. Tunakwenda kujenga chuo kikubwa pale Tabora, Center of Excellence. Zote hizo ni fursa.
Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC.
Ni wazi kwamba serikali inataka kuwa na uchumi au maendeleo ambao kila mwananchi atakuwa sehemu ya maendeleo. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba ujio wa reli yetu utafanya sasa kwamba mtu afikiri sio lazima ajenge kiwanda Dar es Salaam, anaweza kujenga kiwanda Tabora, anaweza kujenga kiwanda Morogoro, anaweza kujenga kiwanda hapa Mwanza na bado akafikia masoko ya Dar es Salaam. Anaweza kujenga kiwanda mahala popote hapo hapo kwenye along the corridor au kwenye sehemu ambayo reli imepita. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri ni vile vile ni ombi letu kwa waheshimiwa wakuu wa mkoa ambao kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi umetusaidia sana katika ujenzi huu. Wakati mwingine unapoona reli linajengwa tunasema tu ni TRC, lakini basically ukiangalia ni kwamba serikali yote ipo hapo.
Niwashukuru Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Waziri na Mkurugenzi Mtendaji kwa kuleta kikao hiki muhimu muhimu katika nchi yetu, katika mkoa wa Mwanza. Ni kikao muhimu na ninawapongeza sana. Sisi watu wa Mwanza tulikuwa tuko mstari wa mbele katika hoja ya kuboresha bandari, kwa sababu tuna sababu. Kwanza, bandari ikiboreshwa mizigo ikawa mwingi kwa mpangilio wa ujenzi wa reli ya SGR. Mwanza tumebahatika kwamba hapa ndo itakuwa mwisho wa mizigo yote. Tutakuwa na eneo la bandari kavu kama ilivyo Kwala, tutakuwa na Fela.
Wakuu wa mikoa zaidi ya mitatu inayopitiwa reli ya kisasa ya SGR pamoja na miradi mikubwa mingine ya kimkakati ikiwemo Morogoro, Tabora na Mwanza wameshiriki kongamano hilo lililoambatana na wawekezaji kutoka nchi mbalimbali.